Rais Kim Jong-un amepiga marufuku matangazo ya mechi za Tottenham Hotspur nchini Korea Kaskazini kutokana na uwepo wa nahodha wa Korea Kusini aitwaye Son Heung-min. Kwa mujibu wa ripoti, utawala huo unazuia kuonyeshwa kwa mechi zozote za ligi kuu ya England zinazohusisha wachezaji wa Korea Kusini, jambo linalowafanya raia wa Korea Kaskazini kushindwa kutazama mechi za klabu hiyo ya kaskazini mwa London. Marufuku hiyo inamaanisha kuwa watazamaji wa Korea Kaskazini ambao kwa kawaida hutazama mechi za ligi kuu kabla ya taarifa yao ya habari ya saa 11 jioni hawezi kumwona Son mwenye umri wa miaka 32 na wachezaji wenzake wakicheza. Vikwazo hivyo pia vinaathiri klabu nyingine za ligi kuu ya England zenye wachezaji wa Korea Kusini, gazeti la The Sun linaripoti. Mechi za Wolverhampton Wanderers haziruhusiwi kutangazwa kutokana na uwepo mshambuliaji Hwang Hee-chan, huku mechi za Brentford pia zikizuiwa kwa sababu ya beki wa Korea Kusini aitwaye Kim Jin-soo. Matokeo haya yalibainika katika ripoti ya kituo cha tafiti cha Marekani Stimson Center ambacho kilichunguza mifumo ya matangazo ya Korea Kaskazini. Matangazo ya ligi kuu nchini Korea Kaskazini yana vikwazo vikali sana, huku muda wa mechi ukifupishwa kutoka dakika 90 hadi dakika 60 pekee. Mechi hizo huonyeshwa takriban miezi 4 baada ya tarehe yao ya awali ya kuchezwa na mara nyingi huonyeshwa kabla ya taarifa za habari za kawaida. Muundo huo wa kucheleweshwa na kufupisha matangazo ni sehemu ya mfumo wa udhibiti wa vyombo vya habari vya serikali, ingawa soka bado ni sehemu muhimu ya vipindi vya runinga nchini humo. Hiyo hapa ni SnS Management.